Sehemu ya Vunja Mbavu yanayokujia kila siku ya Jumapili, tunakuandalia mbwembwe na vihoja vya viongozi mbalimbali. Katika sehemu ya leo, mumewe gavana wa Meru Murega Baichu amesema kuwa anapitia dhuluma za kijinsia kutoka kwa wawakilishi wadi wa Meru, akitaka kupewa ruhusa ya iwapo anaweza kulala nyumba moja aliyopewa mkewe ambaye ni gavana wa Meru Kawira Mwangaza na serikali. Hayo na mengine kwenye makala yaliyoandaliwa na Shadrack Kareria ya Vunja Mbavu.
Naam, tuelekee katika kaunti ya Meru. Gavana Kawira Mwangaza awajibu MCAs waliolalama eti aliwaondoa kwenye WhatsApp group.
Wengine wanasema oh, sijui wametolewa kwa WhatsApp group, sijui imeenda namna gani. I'm the one who created the WhatsApp group. How do you stay in the same group na msikizaji?
Mwangaza waambia kuwa wakikereketwa wa left.
Hamwezi. Ukiona group haifanyi kazi na mpelekani, then una left. Na kuleft si hatia ya kupelekwa EACC. Huwezi enda kupeleka mtu kwa EACC kwa sababu ameremove ama ameleft kwa group.
Mumewe Murega Baichu naye anataka EACC impe idhini ya kuingia katika nyumba ya gavana.
Sasa sifai kulala official residence because I'm not an official of the government. So ni kwa hisani, kwa maana nimeona yale mambo yameandikiwa barua ya EACC, ningependa EACC wanisaidie nijue kama nafaa kulala katika lile boma la serikali, nielewe kama nafaa kubebwa na lile gari la gavana wakati tunaenda mahali. Mimi sasa sibebwi na gari lile la gavana tena, sipatiwi lift na yeye tunapoenda mkutano, inabidi natafuta either ile bodaboda chap chap.
Baichu adai kuwa anapitia dhulma za kijinsia kutoka kwa wanasiasa.
Mpaka hapo imefika, mimi nimeona napitia ile inaitwa GBV, gender based violence. Kwa hivyo gender based violence sio ya wanawake peke yake, hata mimi kama mwanaume sasa napitia hiyo.
Kulikuwa na mjadala uliopamba moto bungeni baada ya kamati ya uteuzi kumkataa Penina Malonza. Mbunge Badi hawakomesha wabunge waliojifanya kuwa wema.
People who have rejected. So don't give excuses. Don't look good. You have rejected that lady called Malonza. Please don't look good. Live with it, move the motion, second it properly, then leave it to us. Mr. Speaker, I find it completely out of order.
You've made your point.
Thank you.
Owen.